Wanafunzi wawili walisoma kwa shekhe lao. Waliposoma, shekhe akasema basi shikeni kila mmoja shahada ya kulia ya jamia, wewe umetakhasus na hadithi, wewe na sheria, nimeshamaliza kazi ya kusomesha, lakini kuna elimu nyingine mkae nikupeni kidogo, min indi, hii yangu mimi. Mwanafunzi mmoja akasema, shekhe, mimi nipo tayari, nitakaa nisomeshe. Mwingine akamwambia, acha mambo yako yale ya usharifu usharifu hapa, baraka baraka zako tushasoma, unatuweka bwana, acha mambo yako wewe mzee, wewe ushatumalizia basi, wacha tuambia, nenda baba, ushakuwa shekhe mwenzangu, nenda. Mwenzie akakaa, kumbe alikuwa asomeshwa hekima, elimu tayari, hekima sasa. Yule akasafiri akafika kwenye mji ambao lazima atasali Ijumaa pale. Alipofika msikitini kashangaa, kila muumini kaja na kisu na panya. Akasema kulikoni? Ambia yusannu, inasuniwa salatul jumaa, sala ya Ijumaa bisikin wal far, lazima uwe na kisu na panya. Hujasoma nini we? Akasema alosema maneno haya ni nani huyo? Ambia shekhe wetu. Ambia huyo shekhe wenu hana elimu, zero brain huyo, kichwa maji. Sunna gani hizi za kipuuzi namna kama hii? Hata kama ndo hivyo ndo useme shekhe wetu hana elimu? Hana elimu, ndo bidaa zenyewe hizo, mikhurafi bwana. Wakamwambia sasa hatutaki kujua shekhe ana elimu au hana elimu, wewe ushaingia matatizoni. Acha achezee kisago cha raia, pigwa kweli kweli, na hatukuachi, tunakufunga. Akapelekwa pale gerezani, akafungwa, akawa masjunina. Yule mwenzie alipomaliza kusoma kwa shekhe akaondoka, naye ikamkutia Ijumaa pale pale. Ala, akiangalia kuliani kwake, kila muumini ana kisu, ana panya. Huku nako ukabeba panya buku kabisa lile kubwa kubwa. Imamu lake ndo hilo. Unajua alifanya nini? Aliuliza mashehe, hapa panya wanapatikana wapi? Akaambia utakosa Ijumaa bure, saa 6 hii unauliza panya, zunguka nyuma hapo ukakamate, kanunue hapo mtaa pili. Ni shekhe huyu. Akaenda kuchukua lipanya lake akavaa kwenye mkanda kiunoni na bisu lake. Allahu akbar. Watu wanasali wanamaliza. Kisha akamrejelea shekhe akamwambia, shekhe bwana, mimi sijasoma hivyo, nimebebea bebea mashehe viatu. Kumbe mwanachuoni mkubwa. Nimebebea bebea viatu ulama. Sasa unajua elimu ni bahari, na elimu ni bahari. Sasa kuna hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kusali na vitu kama hivi. Sasa hii katika kusoma sijaiona, na mimi naenda huko nitaenda kufikishia watu, balighu anni walau aya, hicho hicho. Shekhe akamwambia, vijana itakiwa msome, mzame. Akamwambia ndo nitaka hapo kuzama sasa. Lete rubu la ibada, kitabu cha fikihi kile. Akaanza kumsomesha masharti ya sala. Miongoni mwa shuruti sala, sharti za sala, huenda iko kweli bisakinati walwaqar. Mtume anasema sala zinaendewa bisakina, bisakina, kwa upole, walwaqar, na utulivu. Kuendea sala kukimbia ni haramu, lakini Allah asema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au. Hapa kuna sa'i, yusari'una sa'i. Ikifika muda wa sala ya Ijumaa, fas'au, fanyeni haraka. Lakini huku Mtume asema bisakina, kwa upole, walwaqara, kwa utulivu na upole. Sasa hapa aya inaamrisha Wanawachuoni wanasema havipingani, sio complicated, lakini sa'i iliyokusudiwa katika aya ni haraka, lakini katika nyoyo zenu, sio katika matendo yenu. Yani ule muda ukifika udhikike, sala hii jamani, sala hii, yani ile kutaharik. Lakini sala hazikimbiliwi, kimbilia sala makosa. Sasa sala huendewa. Sasa kile kitabu cha shekhe, ile bisikina bisakina, chapa imekosewa ikaeka kasiri bisikin, maana sakina utulivu, sikin kisu. Umeona vitu hapo, kitabu cha shekhe kimekosea chapa, inatokea. Kuna kitu wanaita sabqul yadi wa sabqul lisan, vinatokea. Kuna sabqul lisani, ulimi ukakutangulia ukasema neno vibaya, na kuna sabqul yadi, uandishi ukaandika vibaya message ile, una tape kwenye simu lakini unashangaa maneno hujaandika vizuri. Hizi ni zalati, ni matelezo ya kibinadamu. Sasa kitabu cha shekhe mashine imechapia vibaya. Tashihi itakiwa iwe kichwani mwako. Angalia, mmoja aliona habati sauda, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, punje nyeusi shifaun likulli da, yani habat soda ni tiba kila maradhi. Pale kwenye habat mashine imetepu vibaya ikaandika hayati sauda, nyoka mweusi ni dawa juu ya kila maradhi. Mwaka 10 baba anaumwa bwana, kumbe nyoka mweusi Mtume kasema ni dawa. Sikaenda kumkamata, kampika supu, kampa mzee wake anywe, kamuua pale pale. Anasema kamuua babake kwa ujinga, kwa sababu tasihihi haijawa. Sasa hapa shekhe anamwambia bisikini. Yule mwanafunzi anasema shekhe, kitabu kimekosea, sio sikini, hapo ni sakina, hapo ni utulivu, sio kisu. Alafu pale walwaqara, kwa utulivu, zile nukta za kafu mbili za shekhe zimeungana, imeonekana faar, imeonekana panya. Akaambia hapa shekhe si panya, hapa upole. Tena ninacho kitabu kingine, chapa nyingine hii, chapa nyingine hii. Shekhe akasema mimi ninacho hichi hichi kimoja, na huu mwaka wa 30 nafundisha watu na watu twahuisha, twajua hii sunna hii. Sasa tutafanya nini? Akaambia cha kufanya tutumie hekima na busara. Angalia, sitotoa hutuba kwamba wewe hujui, lakini hapa itabidi turekebishe, kwa sababu hili ni jambo la bidaa mpya kabisa. Watu wanasali na najisi na mizoga, nao wanyama wanauliwa nini, kosa lao nini? Sasa wewe fanya safari. Angalia hekima hiyo. Mimi nimekaa darasani kwa Sheikh, lakini akanisomesha busara. Sasa wewe fanya safari, katika safari yako watangazie msikitini kwamba mimi ni mwanafunzi, umenisomesha siku nyingi, ulinisomesha nikapotea, lakini ni mwanafunzi unayeniamini. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo waambie kwa sababu ni mwanafunzi, huyu ni mkurufunzi na muamini, lakini sijamsomesha vitabu vya mbele. Kile kitabu ninachokusomesheni siku zote atakianza mwanzo, mtwali naye mumuulize maswali yote mnayoyataka, alafu mtasoma mpaka nitakaporudi safari. Sasa anambia mimi nitaenda nao kidogo kidogo, atanikubali, nitafika mpaka pale kwenye ishu ya panya na kisu pale. Shekhe akajitapa, mwanafunzi nimemsomesha, kijana wangu mdogo huyu nitamwachia. Kumbe si kijana wake, ni shekhe anayemzidi. Shehe wale wanaweza hivyo? Japo wapo wanaoweza, nitamwacha hapa. Sasa badala yake akatangaza msikitini, watu wasema basi inshallah. Akaanza kusomesha furudhul wudhu, sunanul wudhu, sijui nini sijui nini, mpaka ikaja kufika siku kwenye ishu ya kisu na panya. Wanafunzi wakangaa, bwana, sio kisu, sio utulivu na upole, hapo ni panya na kisu. Akasema hapana, Sheikh kasomesha hivi. Ambia Sheikh anajua sana, tena ni mtaalamu, kitabu chake itakuwa kimekosea, si mnaona? Bwana, itakuwa kweli kitabu cha Sheikh si kilichapishwa na ile chapa ya pale? Basi kweli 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 kweli, tumpeni udhuru Sheikh. Panya wakapona.
Panya wakafanya nini? Shekhe baada ya muda mchache kuja visu na mapanya tena hakuna. Na panya nao wakashukuru. Watu wakapata hidaya, wakaongoka. Alitumia nini? Hekima na busara. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni hakim, na Allaha azizun hakim, liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazinihi, kwa sababu anaweka kila kitu chake katika pozisheni yake.